Tuelekee mahakamani. Serikali imelaumiwa kwa kuwafungulia mashtaka ya ugaidi viongozi wa vijana wanaopinga serikali na walioshiriki maandamano ya Juni 25 mwaka 2025. Kulingana na aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga, serikali inawakandamiza vijana ambao hawana wasio na hatia na wanaotumia haki zao kuandamana. Catherine Muraget na taarifa hii kwa kina.
Baada ya mahakimu Gideon Kihage na Richard Koech kutoa maamuzi yao dhidi ya viongozi wa vijana wa chama cha Democracy for Citizens Party DCP, Peter Kawanjiru na Wanjiku Thiga na vijana wengine 70 katika mahakama ya Kahawa, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameitaka afisi ya ODPP ifutilie mbali mara moja kile alichokiitaja mashtaka ya ugaidi bandia dhidi ya vijana hao.
We are saying, look, let the state do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who were just asking for their rights, demonstrating and asking for their rights.
Maraga pamoja wabunge na wanaharakati kadhaa wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za mashtaka ya ugaidi kwa maisha ya vijana walioshtakiwa na kutoa wito kwa utawala wa Rais William Ruto kukomesha kile alichotaja kama dhulma za mahakama.
The lives that are impacted are not just the 70 young people who came to court today. It's their families, it's their future children, because even when the cases are dropped, somewhere when they're trying to get certificates of good conduct, when you Google their names online, you see the Republic versus their names.
And our plea as young people, our plea, and I will repeat it again, is to the judges, to the prosecutors, and even to the police. Please stop harassing us. We are simply asking for a better country.
Hata hivyo, Wanjiru na Thiga wamesema kuwa kukamatwa kwao kunahusiana na njama ya kisiasa.
So mimi nauliza hii serikali yenye inanyanyasa Wakenya, hiyo pesa umechukua ya SHA, hivyo mnaitana huko State House, muite hawa vijana muwapee fia mpaka ile siku mtamaliza hii kesi.
There are no case. Mr. Kasongo, let us go. Let young people go. Let us continue to further and better our lives. And yet you've refused to even make our lives better.
Kawanjiru na Thiga na wengine 70 walikamatwa wakati wa maandamano ya Juni 25 na kushtakiwa kwa uharibifu mbaya wa mali ya umma na vurugu, kisha wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim kila mmoja. Mnamo Julai 4, polisi wa kupambana na ugaidi walimkamata tena Kawanjiru nje ya mahakama ya Ruiru muda mfupi baada ya kuachiliwa kwa dhamana. Catherine Imuraget, KTN.
Tuelekee Laikipia. Zaidi ya